Siamini kama sasa hivi nina furaha kiasi hichi. Yaani mpaka nilikata tamaa. Kila siku mtoto mmoja, nikisema niende kisimani kosa, niende sokoni kosa. Maana sizai. Maana nina mtoto mmoja asiongezi, lakini najua Mungu yupo atanisaidia nitapata mwingine.
Unajua siku zote atafutaye hakosi.
Kwa kweli.
Na kila muomba Mungu huwa hachoki.
Mpaka nitakuonekana mgumba.
Waswahili huwezi kuwaelewa. Sawa? Wana maneno mengi, watakwambia mengi, lakini yupo mmoja tu ambaye anayesimamia maisha yako.
Wengine walisema ile dume la bure, wengine mwanamke azai. Mwenzangu mume ni naye tena lijali tu, yuko vizuri.
Unajua kila jambo lina wakati wake. Wewe ukiona jambo unalifuatilia hulipati, tambua kabisa kwamba wakati wake bado, lakini wakati ulipofika
Baba.
Za huko.
Salama, habari zenu?
Safi kwema.
Shikamoo. Wema marahaba, mambo.
Poa kwema. Vipi mtoto aendeleaje?
Ah, jambo namshukuru Mungu.
Kisimani na vimboni bila maji.
Yaani kisima sielewi kabisa. Vimaji kidogo mijitu top. Ah, foleni hiyo. Bwana nenda zangu nyumbani.
Sawa, lakini sasa kuna jambo nikwambie shoga yangu. Maisha yanabadilika. Kazi zangu kale kamoja tu mpaka unataka akuzeekee ndio upate mwingine. Maisha yalipofunguka ni hapo hapo. Unatakiwa uongeze mtoto keshakuwa yule. Unataka awe mzee ndio ufanyeje yani?
Yaani hapo tumbo lilipofunguka ndo hapo hapo ungewacha tu waje na wabana wa nini sasa.
Ndugu zako ni watoto.
Inatosha bibi. Inakuhusu nini?
Yaani miaka yote umekaa na kitoto kimoja.
Inawahusu nini wambea nyinyi?
Umbea gani?
Kila mtu na mipango yake.
Dunia hii dunia nakwambia.
Mipango yangu mnaijua.
Hii mipango gani sasa? Kuna mipango kwenye watoto.
Mipango yangu mnaijua. Mbona nyinyi wambea?
Hamna cha mipango kwenye watoto.
Yenu yanawashinda wambea wakubwa wa kijiji.
Sikiliza wewe, hii dunia.
Mwende mkalime wambea.
Mungu yupo, shauri usikalime.
Mchawi wewe.
Basi siku ikifika utajua.
Mchawi.
Sasa mwanangu Shaku, leo ndo tunaenda kule kwa babu, sawa? Sawa. Twende tukamuone babu. We Mashaku. Mashaku.
Oh.
Wewe bwana unatuchelewesha bwana. Unatuchelewesha.
Jamani, hiyo safari yetu nafikiri nataka kwenda Ulaya.
Ndio. Nenda kwa babu yake.
Shaku mwanangu, umeridhika? Umeridhika kwenda kwa babu? Bashaku mapema sana rudi na mwanangu kabla giza lijaingia.
Wewe una wasiwasi gani?
Mwanangu mapema rudi naye hapa.
Basi haina shaka. Tutawahi kurudi. Haya, baadaye.
Haya mwanangu, baadaye. Kalala.
Chaku! Chaku!
We vipi? Vipi? Hebu kaa chini kwanza. Niambie. Kuna lipi?
Mzee.
Naam.
Nilikuwa nakuja huku kwako bwana.
Ndio.
Nilikuwa na mjukuu wako.
Ndio.
Lakini tulipofika njiani mjukuu wako amepotea.
Kapotea poteaje?
Hata mimi sielewi, yani ameyuka tu ghafla. Nikaona moja kwa moja kwanza nifike huku ili niweze unishauri chochote.
Sawa. Mimi ninavyokushauri
Ndio.
ukae na mwenzako mshauriane.
Sawa. Sawa, nitaenda. Lakini sidhani kama atarudi. Maana hii safari aliigomea hii.
Wewe nenda, kwa sababu kama hukumpa taarifa mwenzio si hatajua kwamba mwana kapotea poteaje katika utatanishi.
Sawa baba. Nimekuelewa. Mimi acha niende.
Mimi nakuombea heri, wewe nenda salama.
Haya baba.
Kuna mavazi haya vijora?
Hivi ni vinaitwa vijora.
Hivi vijora.
Oh.
Haya niambie.
Sawa.
Nipange kwanza hapa tukae tuelewane. Tusiongee sana tukapoteza muda.
Unajua mama, sawa. Mama muuza. Mimi kipindi nafika hapa nilikuwa sijavaa miwani, lakini sasa hizi naona kama nimevaa miwani.
Miwani hiyo ya mbao au?
Sasa we mama muuza, mimi najisikia leo kukaa na mwanamke.
Unajisikia kukaa na mwanamke? Unajisikia kulala na mwanamke? Mbona sikuelewi au ndo zishapanda kichwani?
Amna, yani jinsi ninavyoangalia hapa kama nahisi kama unanitaka vile.
Sio kama nahisi, yani mimi nakutaka ndio maana nimekusogelea.
Kweli.
Kwa hiyo ongea hapa tuelewane. So unajisikia sema najisikia kurara. Upo. Na uchebe jamani.
Huyu pacha
Pacha.
linafaa hili.
Linafaa, lakini hivyo mnavyoongea ongea mimi nahisi kama naona aibu.
Usione aibu bwana, usione aibu.
Sasa nisikilize. Wewe leo utalala kwangu,
Ibwana
utaamkia kwangu.
wacha.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Alafu asubuhi ndo utajua safari zako za kwenda.
Shingapi nimwambie?
Kwa kila kitu namshirikisha mwenzio.
Unaona aibu?
Ah, mimi naona aibu ila ngoja nitaje tu kiaibu aibu. Wasikia? Hata tu buku mbili basi.
Buku mbili.
Kwa kweli buku mbili sitaki.
Unataka shingapi na wewe bwana?
Nipe 5,000 bwana. Hebu toa hiyo 5,000. Buku mbili mimi ya nini sasa? Hizo yaani hiyo buku mbili mimi wanzuki silewi. Ingawa napika mwenyewe. Umenielewa? Ukinipa 5,000 mbona nalewa kreti zima. Na change inarudi.
Pacha 5,000.
Muone tu huruma ndugu yangu, atakupa haya hiyo 3,000 mama Muru. Sisi wageni.
Ah bwana, mimi nimesema 5,000.
Sawa sawa.
Kulala kwangu kila kitu changu.
Okay basi sawa.
Ah.
Sawa 5,000 sawa. Unajua 5,000 kubwa sana. Ina Bluetooth.
Yaani nisikize nikwambie. Utakula wewe, utalala wewe, yaani kila kitu.
Kila kitu.
Hadi nyama choma.
Koni, yani kuna Bluetooth, kuna Facebook.
Ipo.
Nikitaka kuweka jiko langu mimi nipike wali pale.
Yaani unapika wali, unapika ubwabwa, unapika pilau, hadi ugali.
Nikiweka pipi zangu za kijiti 7 hivi. Na maziwa sehemu ipo ya
Vitaingia, yani jamani vitaingia hapo kama vyote.
Oho, sawa